Hujambo na karibu kwa mara nyingine mfuatiliaji wa UBA Kigoma, na siku ya leo tupo sehemu ya Mwanga ambapo tunafanya mahojiano na wapenzi, mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba Sports Club kutoka pre-season, timu yao walionaje, ujio wa jezi wameonya, lakini pia kuelekea mchezo wao wa siku ya kesho ambapo ni kilele cha siku ya SIMBA DAY. Miongoni mwa vitu vingi ambavyo vinazungumzwa ni mchezo wao kati ya APL au APR kutoka pale nchini Rwanda, na miongoni mwa vitu vingi ambavyo vinapigwa chapuo ni kwa sababu hiki ambacho kimepatikana kwenye mchezo wa kirafiki kitahukumu shirikisho wanaenda kufanya nini na mwisho wa siku kuiona timu yao ikiwa bora kwa kiwango cha aina gani. Na hapa tupo na mashabiki, tutaanza na shabiki kuanzia mkono wangu wa kushoto akizungumzia, na swali ambalo naenda kumuuliza ni swali ambalo linaegemea Simba imecheza michezo pre-season almost michezo mitatu, lakini imeruhusu kiwango kikubwa cha magoli, lakini pia imefunga magoli. Timu imeonekana kuwa bora kwenye engo ipi kuingia yale wachezaji wapya na wachezaji waliokuwepo? Je, kuna chemistry au hakuna chemistry kuanzia back four, kwa maana sehemu ya nyuma kwenda sehemu ya katikati kwenda sehemu ya mwisho kabisa kwenye eneo la ufungaji? Karibu sana, ujitambulishe, unaitwa nani na unaizungumziaje au unalijibuje swali hilo?
Asante sana kwa majina, naitwa Amia Idrisa Lumba, ni mshabiki wa Yanga Afrika. Kwa kufuatia SIMBA DAY, kwanza Simba kama Simba nadhani inajengwa. Na kuelekea mchezo wa jana wa kesho, pia APR ni timu inayofanana mazingira yote na Simba, pia nayo inajengwa upya. Kwa hiyo nadhani kuelekea mchezo kesho, hali ya mchezo inaweza ikawa kwamba haitabiriki. Inawezekana ikawa ni balance kwa yeyote anaweza akapata matokeo kulingana na mazingira ya timu zote mbili zinafanana. Na isitoshe APR tumewaona. APR kwa ujumla kiwango chao kinaridhisha. Simba hatujapata kuiona licha ya kwamba imekuwa ikicheza michezo yao kimya kimya na muunganiko wake hatujauona. Na mpaka sasa hivi imecheza nadhani mechi tatu kama sio mbili.
Raha ya tamasha ni kwamba lazima ufanye vizuri, lakini unaenda kucheza na mmoja anashiriki klabu bingwa, mmoja anashiriki shirikisho. Isije ikawa ni ile ya Kevin Kampumbu kati ya Young Africa akiwa anacheza na Zanaco, mkaharibiwa tamasha. Wafanye nini wachezaji wakiwa ndani ya uwanja kuiheshimisha SIMBA DAY ambayo kilele chake ni siku ya kesho? Wajitume kwa kiwango gani?
Yaani kwa mechi ya kesho ni timu mbili ambazo zinashiriki mashindano mawili tofauti. Moja kombe la washindi, moja klabu bingwa. Lakini matokeo ya kesho sio sababu ya kufanya kwamba timu kwamba ikashindwa kufanya vibaya huko inakoelekea katika mashindano yake. Mechi ya kesho ni katika tu hali ya kuonyesha washabiki wake kwamba tukoje baada ya kuporomoka kiwango au kuwa kisitofahamu, kupata sitofahamu ya Simba ilivyo. Kwa mechi ya kesho haiwezi nadhani ikatoa picha kwamba Simba hata kama ikapoteza nani, haiwezi ikasababisha kwamba Simba ikafanya vibaya kwenye mashindano ya kimataifa ya kombe la shirikisho. Kwa mechi ya kesho wala sio kipimo. Mechi ya kesho ni namna tu ya kuonyesha mashabiki wake kwamba nini Simba iko wapi, imetoka wapi na sasa hivi inaelekea wapi. Kwa hiyo kesho, mechi ya kesho sio kipimo cha kwamba Simba itafanyaje nani.
Okay, sawa sawa. Tafsiri au slogan ambayo inaendelea mpaka hivi sasa ni ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela. Inazungumza ikiwa ina vitu vingi zaidi kwa muktadha mzima kwa mantiki ya kwamba wanahitaji hamasa au slogan hiyo iwapeleke kwenye nchi ya ahadi. Na sasa hivi nitajikita mkono wangu wa kulia ambako tutaenda kuungana na mwanachama mwingine aelezee hisia slogan hii inaiwakilisha kwa kiwango gani Simba kwenda kushindana kwa udi na uvumba, ubaya ubwela. Tuanzie kwanza kwenye slogan. Wewe umeipokeaje na unaiona ina hamasa gani? Karibu ujitambulishe na uweze kujibu swali hilo. Karibu sana kaka.
Mimi naitwa Ndugu Ramadhani Seruanga Ramadhani. Hasa nikianza na slogan hii ya kusema ubaya ubwela, nafikiri ni msemo mzuri kwa sababu wanasimba wamekuwa ni mabingwa sana wa mitindo. Mitindo ya slogan zao zimekuwa zinashika sana katika jamii. Mimi naona ni nzuri tu, sio mbaya tu. Cha msingi ni kwamba tunasubiri tuione Simba iko namna gani vipi, ukizingatia kwamba katika kipindi cha nyuma kidogo hapa walikuwa na mazoea ya kucheza Champions League, lakini kidogo wamerudi kwenye shirikisho. Hii naona kidogo ileta hali ya sintofahamu katika klabu ya Simba, ikawa shida kidogo. Sasa nafikiri wako katika hali ya kuijenga timu yao na kuirudisha katika sehemu iliyokuwa. Kwa hiyo basi nasubiri kwa hamu hilo tamasha la Simba watakapokuwa wanapambana dhidi ya APR ya Rwanda.
Okay, sawa. Tuende sasa kwenye kikosi kwa muktadha mzima, kwa maana kimekuwa pre-season na matokeo yameweza kupatikana. Siku ya kesho ulikuwa ukipanga kikosi msimu jana uliopita, huwezi kumkosa Henock Baka Inonga Varane, lakini amebakia Che Malone Fondoh peke yake bila kuwa na msaidizi ambaye alikuwa naye kwa muda mrefu. Unahisi maingizo mapya yanaweza yakajibu ngome vizuri au yakakliki kwenye mfumo ambao kesho APR anaenda kukutana naye kama ni battlefield?
Hii itakuwa ni bato kubwa kwa sababu ukizingatia Simba usajili walioufanya, naona kwa kiasi kikubwa wamekuwa tofauti na misimu iliyopita, kwa sababu wamejitahidi kuchukua wachezaji ambao wenye profile za kueleweka. Kwa mfano, wamemchukua MVP wa ligi ya Ivory Coast. Kama tunavyofahamu, Ivory Coast ni nchi ambayo katika masuala ya kisoka iko juu sana. Na kwa mfano mzuri tumeona hapa hapa Tanzania kuna wachezaji ambao wamekuja kucheza Yanga kama kina Kouassi Attohoula Yao, kina Pacome Zouzoua, akina Aziz Ki walikuwa katika ligi ya Rwanda. Kwa hiyo unapomchukua MVP wa ligi ya Ivory Coast, hapo inakuwa umelenga eneo sahihi. Lazima itakuwa ni mchezaji ni mzuri, ni vigumu sana kuweza kushindwa kuja kuperform katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo naamini kwa swala la namna hiyo Simba kulingana na mienendo iliyokuwa wameifanya katika kuelekea kujenga timu yao, nafikiri safari hii wamekuja vizuri tofauti na miaka miwili mitatu iliyokuwa imepita.
Okay, sawa, ukizungumza sehemu ya second phase kwa maana sehemu ya katikati au sehemu ya pili kutoka ukuta ambao ulikuwepo unaingia kwenye sehemu ya midfield ambapo hatujamuona Sali, hatujamuona Sadio Kanouté, ni wachezaji ambao walikuwa na chemistry nzuri. Amebakia Fabrice Luamba, Mzamiru Yassin pamoja na mchezaji ambaye ameongezeka kutoka Mashujaa Omar ameenda kuongezeka pale. Unahisi chachu iliyokuwepo kipindi kile, je, itaendelea kuwa inahudumu kwenye usahihi ule ule kama ambavyo ilikuwa mwanzo?
Itakuwa ni vigumu sana kulithibitisha kwamba wana ubora kiasi gani kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukizingatia Simba imekuwa na maingizo mengi sana, wachezaji wengi wapya. Kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, na imani kwamba usajili wao umekwenda vizuri kwa sababu wamejitahidi kuchukua wachezaji wenye profile kubwa, lakini sasa isipokuwa kinachobakia sasa, wao walikuwa pre-season kule na mechi zao hatukuweza kuziona. Sasa siwezi nikalizungumzia watakuwa namna gani vipi, isipokuwa nasubiri tuone kiwanjani itakuwa vipi.
Okay, sawa sawa. Spidi ya SGR, spidi ya SGR Joshua Mutale imechezwa takriban michezo mitatu hajaonekana akiwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza. Watu wengi wanaweza kawa wanajiuliza vitu vingi kwa mantiki hajakliki kwenye mfumo au la. Lakini pia ujio wa Jean Charles Ahoua, watu wengi wameupokea kulingana na promotion ya aliyekuwa ambaye ni afisa habari au meneja mawasiliano Ahmed Ally, akiwa anazungumza kwamba wadada wote wenye mawigi na rasta akipita tu yani haluki ni wa wa, lakini hawajaweza kukliki kwenye mfumo. Unahisi ni mwalimu hajataka kuwatumia iwe ni surprise kwenye SIMBA Day au technical wameshindwa kufua dafu kwa wazawa moja kwa moja?
Anyway, kuhusu hao wachezaji wapya sio kwamba haja nani, nadhani bado ni muda mfupi sana toka wameingia kambini.
Yeah, ni kweli.
Mimi siamini kwamba sio kwamba hajakriki. Nadhani matarajio yangu ni kwamba wao wachezaji wapya ni lazima watakriki, especially ligi itakapoanza. Maana ndio maana sasa hivi anapata ugumu kuwatumia kwenye hizi mechi za try. Anaona ni bora atumie hao vijana, especially wale vijana ni kwa sababu wana muda mfupi, kwanza ni umri mdogo, alafu ni wazawa. Na wamekuwa na timu muda mrefu sasa. Kwa hiyo anaona ni bora watumie wale wazawa zaidi kuliko hao ambao hawajakiriki. Na hao wachezaji wapi, na imani kabisa kwamba ligi itakapofika na mechi 2-3 wale wataingia kwenye fomu.
Okay, sawa. Simba Sports Club msimu jana imeanza na kombe la ngao ya jamii akiwa amemtandika mtani wake ambaye ni Dar es Salaam Young Africa. Msimu huu vivyo hivyo, baada ya kumaliza Simba Day ataenda kukabiliana na mahasimu wao Dar es Salaam Young Africa kwenye mchezo wao ambao utachezwa Agasti 8 siku ya Alhamisi 2024. Unahisi Simba afanye nini? Kwa sababu mwanzo wa msimu ndio una determine unaenda kufanya nini kwenye ligi. Wajiandae kisaikolojia kwa kiwango gani ikitokea tu, na tukumbuke kwamba wameshapoteza michezo miwili ya ligi kwa mtani wao moja kwa moja. Wafanye nini ili kukabiliana na Young Africa siku hiyo moja kwa moja?
Yaani kwangu mimi mechi ya Simba na Yanga kwanza haina formula.
Ni kweli.
Alafu haina kwamba nani mzuri nani mbaya. Kwa hii mechi ni kuiacha siku ya mechi. Lakini uwezi ukasema kwa kweli Yanga wako vizuri, sisi tuko vizuri kuliko Simba, lakini sio kwa mechi ya Simba na Yanga.
Okay. Sawa, tukiwa tunazungumza hivyo tukumbuke kwamba baada ya mchezo wa Simba Day kutakuwa na mechi ya ngao ya jamii. Swali hilo hilo nilielekeze mkono wangu wa kulia ambalo ni kwa namna gani ngao ya jamii iliyopita ambayo ilikuwa pale Mkwakwani Tanga, Simba Sports Club wakiibuka mahasimu wa farasi wa vita kwa ushindi wa mikwaju ya penati. Raundi hiyo wanaenda kukutana na Young Africa siku ya Alhamisi Agosti 8, 2024. Simba waendelee kuwa bora wapi na Young Africa waendelee kuwa bora wapi kuelekea mchezo huo moja kwa moja?
Kwa jinsi ninavyoona mimi, kama nilivyotangulia kusema, Simba kwa kiasi kikubwa na maingizo mapya ya wachezaji wengi, na Yanga tumeshaiona wao walikuwa wanafanya masuala ya kurekebisha timu tu. Kwa kweli kuongelea masuala mengine wao vipi namna gani vipi, nafikiri hiyo ni kazi ya mwalimu, anaelewa jinsi gani ya kufanya na anajua cha kufanya kwa sababu yeye tayari, kwa mfano mechi za Yanga zimekuwa zinaonekana, za Simba zilikuwa hazionekani, kwa sababu hizi timu kama ilivyokuwa zilikuwa kwenye program tofauti. Yanga alikuwa kwenye mashindano kule South, ina maana alikuwa ni kwenye ligi ambazo zile ligi sasa zilikuwa ni vitu ambavyo vinaoneshwa, zinawadhamini na zinaoneshwa. Sasa kule Simba yeye alikuwa ni pre-season, ni vitu ambavyo havihitajiki sana kuoneshwa. Kwa hiyo sasa kwa hali ya namna hii kusema kwamba si itakuwa namna gani vipi, nafikiri hiyo ni kazi ya mwalimu. Yeye ameshawaona Young Africans wako namna gani vipi, na atajua jinsi gani yeye mwenyewe atakavyoweza kuipanga timu yake kuikabili Young Africans.
Sasa Simba Sports Club mchezo wao wa siku ya kesho pamoja na APR wakawe bora kwenye engo ipi, ukizingatia zaidi kwamba sehemu yao ya striking force bado ni butu kuondoka wale wachezaji ambao tunasema walikuwa ni key player kwenye klabu yao ya muda mrefu ambao walikuwa pia kwenye msimu uliopita. Sasa hivi wamekuja wachezaji wapya. Unahisi ni nini kiongezeka zaidi kukabiliana na wapinzani wao?
Kuwa bora, siwezi nikasema timu sio bora kwenye safu ya ulinzi au katikati au shambuliaji. Timu ili iwe imara inatakiwa iwe bora katika sehemu zote. Ina uwezo wa kushambulia vizuri, ina uwezo wakati inapokuwa inakushambuliwa, ina uwezo wa kudhibiti mashambulizi ya wapinzani. Hivi ninachohamasisha mimi, ninachoshauri mimi, si inatakiwa timu kuwa bora katika sehemu zote, kuanzia safu ya ulinzi, safu ya kiungo na safu ya ushambuliaji na hata pia katika sehemu ya goalkeeping. Wawe bora tu sehemu zote.
Okay, sawa sawa. Wakati tunazungumza hayo tumempata mwana Simba mwingine hapa, mzee wangu, unaweza kukaribia hapa tukaendelea na mjadala huu ambao umekuta tukiwa tunaendelea nao moja kwa moja. Mzee wangu shikamoo, lakini pia ujitambulishe, wewe unaitwa nani?
Marhaba, mimi naitwa Hamisi Mjege, naishi hapa Mwanga, ni mwana Simba kindakindaki. Naam, naam.
Mwenye Simba yake sasa. Sawa, swali langu ni kwamba Tumeiona Simba msimu huu ikiwa pre-season, lakini matokeo yalikuwa yanaridhisha hata kama yalikuwa hayaonekani ni nini wanakifanya kule nchini Misri, kwenye mji wa Ismailia. Lakini yote 9-10 tusahau, kesho kuna mchezo wa kati ya Simba pamoja na APR kutoka pale Rwanda, mmoja akiwa anacheza na bingwa, mmoja akiwa anaenda ligi ya mabingwa, mmoja akiwa anaenda ligi ya shirikisho. Unahisi Simba ajipange kiwango gani hata kama ni timu ndogo kutokea ligi ndogo ya Rwanda?
Simba hivi sasa wote hatujaiona kwa muda mrefu tangu ligi ilipoisha, lakini kwa taarifa tulizonazo ni kwamba amejipanga vizuri na naamini atacheza vizuri kama atashika, wachezaji watashika mafunzo ya kocha.
Okay, Mwalimu David amefika, ni kocha mpya kutoka raia wa Afrika ya Kusini, lakini wachezaji walio wengi ni maingizo mapya. Unahisi kutakuwa kuna mapokeo chanya na kutengeneza chemistry nzuri kwa haraka kiasi hicho, au tuendelee kumpa muda hata kama siku ya kesho Simba Sports Club ataenda kufungwa?
Kwa wachezaji alionao karibu wengi ni wapya lakini wazuri. Wamejifunza, tumejifunza kutokana na miaka miwili mitatu iliyopita. Mwaka huo tumesajili vizuri kuanzia nyuma na mbele na katikati. Ninaamini kama watakuwa wamefuata mafundisho mazuri ya kocha, kesho tunaweza tukafanya vizuri.
Okay, sawa. Kesho tuna kwenye mchezo tunamkosa Ayub Lakled ambaye amepata majeraha ya muda mrefu, hataonekana kwenye kikosi kuanzia siku ya kesho. Unahisi kuondoka kwake yeye Aishi Manula, timu sasa hivi imebaki na Ali Salim pamoja na bwana mdogo Hussein, unahisi hakutokuwa na shida ya aina yoyote ile?
Hakuna shida ya aina yoyote kwa sababu Salim ni kipa mzuri na Hussein Abel vile vile ni kipa mzuri. Kwa hiyo hakuna tatizo la aina yoyote kwa sababu mabeki wamekuwa ni wazuri, wanamsaidia kipa. Tumepata mabeki wazuri.
Okay, sawa. Shomari Kapombe amepata mbadala wake ambaye ni Kevin Kijili, kijana ambaye ametokea ndani ya Singida, lakini pia tuna Jan Anoma ambaye ni mrithi wa Mohamed Hussein. Unahisi ni nani wanaenda kushindana kwa kiwango gani? Mmoja aanzie benchi na mwingine aanzie kwenye kikosi cha kwanza.
Tutafurahi kama Kijili akianza na Noma akianza. Mohamed Hussein atulie kwanza nje na Kapombe atulie kwanza nje. Naam.
Okay, sawa. Toka ameondoka John Raphael Bocco Adebayo Papa amekuwa ni nahodha sasa mkuu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala. Miongoni mwa vitu vingi anasema raha ya kuwa kapteni ni lazima uanzie kwenye kikosi cha kwanza. Unahisi yeye anakuwa anapambana kwa kiwango gani kumridhisha mwalimu ili aende akacoach kile alichonacho moja kwa moja?
Si kwamba kukaa kwake nje kwamba atakuwa anakosa nafasi ya kuingia. Atakuwa anapata tu nafasi ya kucheza. Na ni mzuri atacheza. Lakini tunataka aanze kwanza huyo Noma namba 3 na namba 2 aanze Kijili, tuwaone kwamba wanachezaje. Kwa sababu watu tumeshawazoea, Kapombe na Shabalala tumeshawazoea.
Overall wewe unauzungumzaje mchezo wa siku ya kesho? Yaani kwa ujumla kabisa unauzungumzaje mchezo wa siku ya kesho?
Mpira wa kesho, mechi ya kesho itakuwa ni nzuri na ni tafu mechi kwa sababu APR si ndogo, nayo ni kubwa na ni bingwa kule, na Simba si ndogo kwa sababu amefika robo finali katika msimu uliopita ya Afrika, si ndogo, na wachezaji tuliopata, najua mpira wa kesho au mechi ya kesho itakuwa ni tafu mechi. Si rahisi kutabiri haraka haraka, japokuwa tunaona kwamba Simba tunaweza tukashinda, lakini sio kirahisi rahisi hivyo. Naam.
Sawa, mashabiki wanaokusikiliza ndani ya mkoa wa Kigoma na nje ya mkoa wa Kigoma na Tanzania kwa ujumla, hamasa yako ni ipi kuelekea mchezo huo?
Hamasa yangu ni kuwaomba watu tuingie katika vijiwe kuangalia mechi hiyo mapema sana. Na wale waliojaliwa kwenda, Mungu awajalie wafike mle waangalie mpira vizuri mapema. Kwa hiyo tunawaomba wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba wahudhurie katika sehemu ambazo wanaonyesha.
Okay, bwana huyo alikuwa ni moja kati ya mashabiki wa kikosi cha Simba Sports Club ndani ya Mwanga hapa ambapo tulikuwa tuna mahojiano ya klabu ya Simba kuelekea mchezo wao wa siku ya kesho kati ya Simba Sports Club pamoja na APR kutoka pale nchini Rwanda. Yote 9-10 wametoa hamasa ya kutosha na wanaamini matokeo Ambayo wanaenda kuyapata yatawaelezea wao wanaanzaje msimu 2024, msimu 2025. Langu jina ni Nyika Jeyala Ilinga Finest Fadhili Marco Nyika, lakini hii usiendelee kusahau na uendelee kuifuatilia kwa ukubwa na kwa upana zaidi ni UBA Kigoma. Asante.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.